Bana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii ni ule msiba ambao ulitokea kule Mwanza, ulitokea siku ya Jumamosi.
Ya, ndio. Ni kitu ambacho kiukweli kwa Tanzania au kwa sasa nchi nzima imeweza kugubikwa na simanzi naweza kusema, kwa sababu kila sehemu, kila mahala tunaona kitu ambacho wameendelea kukijadili kwa sasa ni ile tukio ambalo liliweza kutokea usiku wa kuamkia tarehe 29 nafikiri, pale Mwanza ambapo liliwahusisha wanandoa wawili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeweza ku make headlines sana kwa wiki hii yote, hususan kwa kipande cha Mwanza, lakini sio Mwanza tu, kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumeweza kuona imekuwa ni mada ambayo ni kuu, ambayo ni topic kiukweli, imezua mijadala mingi sana nchini.
Ndio. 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 Kabla hajafika kwenye hichi ambacho kinaendelea kumuhusu Kajala kuhusiana na kufika msibani, inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya Jumamosi usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, mkazi wa jiji la Mwanza anayefahamika kwa jina la Saidi Oswayo alimpiga risasi 7 mke wake ambaye alifahamika kama kwa jina la Swalia Salum mwenye umri wa miaka 28.
Ndio.
Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza alithibitisha pia siku ya Jumapili iliyopita kwa maana ya siku ya tarehe 29, na huyu ni Mheshimiwa Maili Makol amethibitisha kuwa mtuhumiwa ambaye alihusika sasa ambaye ni Saidi Oswayo, na yeye alikuta amejiua, na hiyo ilikuwa ni ndani ya maji ya Ziwa Victoria kwenye ufuko wa Rock Beach jijini Mwanza. Mwili huo uliopolewa ziwani eneo la ufukwe wa Rock Beach ukiwa na majeraha ya risasi kichwani. Lakini pia kamanda huyo ameendelea kuthibitisha kwamba amejiridhisha kwamba ndiye mtuhumiwa baada ya kutambuliwa na ndugu zake, ndugu sasa wa huyu Saidi wameweza kumtambua na kujua kwamba ndiye yeye. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema kamanda wa jiji la Mwanza. Lakini amesema mwili huo ulikutwa unaelea ufukweni mwa Ziwa Victoria, ufuko wa Rock Beach, ambapo jeshi la polisi lililazimika kuwatafuta ndugu kwa utambulisho na kuthibitisha kuwa mtuhumiwa aliyekuwa anasakwa kwa mauaji ya mke wake ndiye jamaa naye amejiua. Hii imetengeneza picha gani mzee?
Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe alikuwa frustrated kichwani kwake na kushindwa kuweza kuhimili yale mambo ambayo yaliweza kutokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo the only option ambayo alikuwa ameweza kubakiwa nayo baada ya kuweza kumuondoa uhai mke wake ni yeye mwenyewe sasa kumfuata kule kwenye maisha mengine mapya.
Ndio. Ndio.
Na hii yote ni kutokana labda na kuwa frustrated na kuona kwamba baada sasa ya kuweza kumuua, labda unakuja kustuka, unaona kitendo ambacho uliweza kukifanya kikweli hakikuwa sahihi.
Si sahihi, au pengine kitakukosti pia kwenye maisha yako ya hapa duniani.
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo cha msingi cha kuweza kujisaidia nacho ni kuweza pia kujiondoa uhai tu.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri angeweza kutuliza jazba kama ambavyo tunafahamu, mtu ambapo anakuwa kwenye tempa, inakubidi tu ushushe jazba, lakini pia urudi kuwa chini.
Ndio. Ndio, ndio.
Cha msingi ambacho kingeweza kufanyika, mimi ninachofikiria ni kwamba angeweza kumpisha na kuondoka kwenda sehemu nyingine kutulia, mpaka pale ambapo angeona kwamba mke wangu sasa amerudi kwenye hali yake na kuweza kurudi. Lakini hasira zile ziliweza kumjaa na kuweza kushindwa kuzicontrol. Lakini pia wengi wameweza kutoa maoni mbalimbali wakisema huenda labda ni ugonjwa wa akili, sio kawaida.
Ndio. Ndio.
Na tumeweza kuona zimepitishwa kampeni nyingi za kuweza kudhibiti wapenzi au wanandoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, mambo ambayo wanapaswa kuanza kucheki ni afya ya akili.
Afya ya akili, wasomane kisaikolojia, wafahamiane.
Kwa hiyo huenda Bwana Saidi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na tatizo la kiakili, I mean.
Ndio, wafahamiane kwamba huyu anahitaji nini, huyu anapenda nini.
Kwa sababu kwa maelezo ya ndugu lakini pia na jamaa wa karibu wanasema kwamba sio mara ya kwanza kwa yeye kuweza kutishiwa vile.
Ndio.
Alishawahi tena siku zingine kumpiga na kitako cha bunduki.
Kumpiga na kitako cha bunduki
Lakini pia kwa upande wa
Na akazimia kwa mujibu wa watu wa karibu, na alivyozinduka alimwambia kuna siku nitakumiminia risasi hadi zitaisha.
lakini pia kwa upande wa wanandugu wa mwanamke ambaye ameweza kuuliwa, wao pia walikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakichochea ile ndoa iweze kuendelea.
Ndio.
Yeye mwenyewe swala tulishai kuona aliweza kuthibitisha kwamba ndoa ilikuwa imemshinda na alikuwa akihitaji kurudi nyumbani, lakini nyumbani hawakuwa
Walikuwa wanamshinikiza aendelee.
wanataka arudi nyumbani, kwa sababu ni kwanza tu ndoa ilikuwa na miezi 5.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa ameshamshinda na alikuwa anaomba sana aweze kurudi nyumbani, ila wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ya mwanamke kulinda heshima na kuepuka aibu hawakutaka mtoto wao aweze kurejea, na hatimaye tumeweza kuona ambayo ameweza kumkuta bwana.
Ingekuwa ni fedhea. Ndio. Ndio. Za ndani kabisa mshikaji alipiga missed call zikafika hadi 42 ikiwa bidada ameenda kucheki mechi, na hiyo ilikuwa ni fainali ya UEFA kati ya Liverpool pamoja na Real Madrid.
Ndio.
Na bidada alivyorudi nyumbani, kwa taarifa za ndani sasa hizi ambazo hazijawa confirmed, ni kwamba bidada akaanza kujibu kushoto, ndipo jamaa alichukua maamuzi hayo.
Ndio. Ndio.
Pengine aliahidi kwamba atampiga risasi hadi zitaisha. Akamimina risasi 7. Pengine hii inadhihirisha kwamba alikuwa na risasi 8 ndani ya bastola yake, kwa sababu ya 8 maybe ndo alienda kuitumia kujimalizia.
Ndio, inawezekana alikuwa na risasi 8 kwa sababu ile moja tuliona ndo ambayo yeye mwenyewe aliweza kuitumia kwa ajili ya kuondoa uhai wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kitu kikubwa hapa ambacho tunataka tukisogeze nacho mtazamaji ni kitendo cha mwanadada Kajala pia kuweza kutoa pole zake kwenye
Ndio. Ni kati ya watu ambao wameweza kuguswa na msiba huu.
ya Kajala pia ameweza kuguswa na kuweza kutoa pole zake, lakini sio Kajala tu, mastaa mbalimbali wengi wameweza kuwasili pale.
Mastaa wakubwa akiwepo Shilole pia.
Tumemwona Shilole pia, H Baba naye pia ameweza kuguswa na kitu hicho.
Tunda mwenyewe ameweza kuthibitisha.
Lakini pia watu kama Flora Nitetee ambaye tunajua amekuwa akisimama na kutetea haki za wanawake, tumeweza kuona pia akiweza kufika pale msibani na kutusogezea na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea pale, hususan ile taarifa ambayo ya jana tuliweza kuiona, kama kuweza kuona issue ambayo ilikuwa inahusiana na ndugu wa mwanamke kuweza kufunga nyumba na watu kushindwa kwenda kukaa sehemu ya msiba, kushindwa pia kuingia ndani mpaka usiku wa manane, hivyo kupelekea watu waweze kuomba usaidizi wa jeshi la polisi waweze kuvunja mlango na waweze kuingia.
Amekuwa akipambania haki za most especially wanawake na watoto. Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tunafahamu Saidi alikuwa na mke mwingine ambaye walikuwa wamezaa naye watoto wawili.
Ndio. Lakini huyo mke alikuwa aishi naye.
Ya, alikuwa aishi naye. Tunafahamu kwamba alikuwa na wake wawili, mmoja mke mdogo na mke mkubwa, ambapo mke mdogo alikuwa akiishi Kirumba, lakini mke mkubwa ambaye ndo huyu ambaye aliweza kuuawa alikuwa akiishi maeneo ya Buswelu.
Ndio. Buswelu. Ndio. Buswelu.
Kwa hiyo walikuwa wamebahatika kupata watoto wawili na yule mke mkubwa.
Kwa upande wa Saria,
Kwa upande wa Sara bado hatujajua, sina taarifa zaidi, lakini tunafahamu kabisa kwamba marehemu alikuwa akikaa au wao walikuwa wakikaa na mtoto ambaye alikuwa ni wa mke mwingine, na yule mtoto tumeweza kumuona jana kupitia taarifa ya Flora Nitetee akiwa kama vile amechanganyikiwa na kuongea maneno ambayo hayaeleweki.
ndio. Ndio. Nahisi muda alikuwa ni mapema sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Yote hii ni kutokana na kitendo alichoweza kukiona, hususan zile damu nyingi ambazo zilikuwa zimeweza kumwagika pale chini, na kwa umri wake kilikuwa ni kitu ambacho kingeweza kumstua sana, hivyo anahitaji care zaidi.
Ndio. Kumshtua na ndio.
Lakini pia anahitaji kufanyiwa check up ya akili na aweze kukaa au kuwekwa kwenye sehemu ambayo yeye mwenyewe anaitaka ili waweze kummonitor.
Ndio itakuwa ni safe. Ndio, hicho ni kitu kikubwa. We got no more words to say. Mwishoni mwa video hii usisahau kutokea maoni yako kwa comment section, kulike na kusubscribe, tukomesha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Asante.